Al Kheri Online TV.
Kimbia itakuwa ni zaidi ya mara milioni la siku, jua la siku ya Kiyama. Na wale waliyekuja wakasema mimi naenda msikitini tu, ikimalizika Ijumaa naondoka. Inawezekana Ijumaa hii ikawa wewe ya mwisho, wewe au mimi. Nipende kutoa shukurani kwa mdogo wangu Othman Michael. Huyu kijana atakiwa mumfanyie dua sana, wengi hamumjui historia yake. Huyu kazaliwa kwa baba na mama ni Mkristu, kalelewa kanisani. Leo anapanda hapa anatuwaidhi. Mwingine anakuja msikitini saa saba, saa saba kishatoa salamu anaondoka. Yaani hujafanya juhudi yoyote siku ya Ijumaa, lakini unakimbia msikitini. Nataka nikuombeni Waislamu mliyetulia, tulieni hapo hapo. Othman Michael, wallahi huwa nikifikiria akitoa historia yake utalia maskini. Juzi aliwachukua vijana wake hao, kawachukua hapa, afikiria, katoa hela yake, ameamua kufilisika, kawachukua vijana wake, kaenda kwao, kaenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kaamua yaani lile mali anayetafuta anafilisika kwa ajili ya Mtume. Sisi wengine tunafilisika kwa sababu ya nini? Kitu gani kinatufilisi Waislamu? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Hata mtu hujaleta subhanallah, hujaleta astaghfirullah, wewe tii ushakimbia. Tunashindwa na watu wa kanisa. Yaani wewe misa haijaisha uondoke. Yaani misa haijaisha alafu ukimbie. Wallahi wiki ijayo mkate uli. Si huyu hapa anajua wewe Othman Michael. Uli mkate umemkimbia Yesu. Na mnajua kwa nini mnakimbia? Mnajua kaja Mazingi atatuchangisha. Sasa usichangishe wewe nani? Wewe kwanza wewe unakataa kuchangishwa wewe nani? Kwani wewe umeambiwa kutoa ni lazima hapa? Kutoa si lazima. Kuna mwingine anatoa kwa hiari tu, anatoa, anaweza kumsajili mtu milioni 500, 600, 700 kwa hiari tu, wala hajalazimishwa, hajapewa hadithi wala aya. Wewe unatahadharishwa na moto wa Jahannam. Kabla ya kwenda kupambana na moto kaburini kuna nini? Mtu anakimbia. Wewe unakimbia siku ya Ijumaa. Angalia leo alikuwa anatupa the miracle of Prophet Muhammad, miracle, yani muujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Akasahau muujiza mmoja, nataka nimkumbushe. Muujiza wa mwisho kabisa wa Bwana Mtume ni yeye kuipokea Qur'an. Angalia Allah anamwambia Bwana Mtume, anamwambiaje? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Yani maneno haya anaambiwa Mtume na Mtume anayakoti hivyo hivyo. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Maana yake nini? Allah anamwambia sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani kwako Mtume, na sisi ndio tutakayohifadhi. Muujiza wa Bwana Mtume ni kuipokea Qur'ani bila kuathirika. Wakati aya Allah anatuambia lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu hashiyan mutaswaddian min khashyati Allah. Laiti kama hii Qur'ani ingeteremshwa kwenye milima ingepasuka vipande vipande, lakini angalia ameteremshiwa Bwana Mtume Qur'ani yote ameimeza katika moyo wake. Tumswalie Mtume. Huu ndio muujiza, na Qur'ani ndio inayotamba katika ulimwengu. The first and the last revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. The whole Quran toka ilivyoteremka muujiza wake haibadilishwi mpaka kiyama. Hapa asimame imamu asome sabbih isma rabbikal ala alladhi halaka fasawa. Akikawia dakika 10 wengine wamemalizia huko. Alladhi akhraja almara, wengine wanamalizia nyuma. Utatukawiza, tunakukumbusha. Nenda kanisani, mtu aseme hapo mwanzo kulikuwa neno, Naye neno alikuwa kwa Mungu. Alafu akisahau, wale wengine wanatulia tu. Alafu akimuuliza mbona ulikawia kidogo, akasema nilikuwa naongea na Mungu. Eti alikuwa anaongea na Mungu, kumbe kasahau. Uongee na Mungu ndio nini? Lakini angalia, wanatushinda wallahi. Katika watu ambao dini hawana, na laiti kama wangekuwa nayo, Wakristo wote hakuna angeenda motoni. Kwa sababu kwanza wanatii, wanaogopa, wakiambiwa toweni wanatoa. Wanazaka wao, wafanyakazi wote wa Kikristo hawa wana 10% kanisani. Hiyo lazima, unataka unatoa, hutaki unatoa. 10% ya mshahara. Unachukua laki 10,000 lazima uache. Unachukua milioni laki lazima uache kanisani. Angalieni wa vijana wanasimama hapa, wanasema michango kama kawaida. Kapu hii hapa limekuja, limepita kapu hapa kuna shilingi 6,000. Isi hapa, si hizi hapa 6,000 kwenye kapu, 6,000 tena hizi hapa. Hizi hapa 6,000. Mnampa Mungu mapeni. Yaani kabisa wiki nzima umefanya kazi, Ijumaa unamwambia Allah 200 hiyo tutaonana Ijumaa ijayo. Allah anasema sawa, kama utafika tusubiriane. Ndio maana wenzenu hatuna hela. Mimi hela sina. Nyi watu nani asinijua mtawasongea? Mimi nimekulia hapo, mtawasongea hapo. Huyu kijana alikuwa anatusalisha bado mdogo kabisa hapo hapo. Nilikuwa photographer, mimi napiga picha. Siku moja nilikaa nikafikiria, mimi si swali, kazi yangu kupiga picha. Hapa nikianguka ghafla naenda kumwambia nini Allah? Toka siku hiyo mwaka 83. Wallahi wa billah, toka mwaka 83 nimeacha mimi kazi ya upuzi upuzi, sasa hivi natangaza dini ya Allah. Niombeeni dua Mwenyezi Mungu anipe mwisho uliyekuwa mwema. Nataka nikuombeni. Nataka nikuombeni nyinyi mliobaki. Changieni. Changieni kila Ijumaa. Wewe weka 1,000 tu wallahi, kila siku 1,000. Ikifika Ijumaa kama leo, lete 7,000 msikitini. Alafu mwambie ya Rabbi, nimetoa 7,000. Ya Rabbi, wewe ndio unajua dhiki, shida nilizokuwa nazo. Nipe nyingine ya Rabbi, Ijumaa ukinifikisha ya Rabbi nitoe mpaka mwisho wa umri wangu. Ndio maana wenzenu tumesoma, tumeisoma dini, tunaitetea dini ya Allah. Mimi ningekuwa mchezaji wa mpira, ningekuwa mchezaji wa mpira wallahi, sasa hivi nachezea timu kubwa sasa hivi. Nani ananijua mimi kwa kutangaza dini ya Allah? Nani? Matajiri wenu wa Dar es Salaam nani? Semeni nyie, nani aliyewahi kuniita kanambia Mazinge 200,000 kanunue spika? Wallahi wa billahi na hapa, wallahi wa billahi hayupo. Ukiona nimepata vyombo nimeletewa kutoka Ulaya, watu wanaambia shehe, sadaka hiyo kanunue spika utuombee dua. Naenda dukani nanunua spika moja au mbili, nafanyia kazi ya Allah. Nani ananijua katika matajiri wa Islam mimi? Nani? Juzi nilikuwa Bagamoyo, wameniita. Ambia shehe, umeiona nyumba hiyo? Hiyo nyumba iko kwa marehemu Shehe Ramia hiyo, wanatakiwa watu wakae hapa. Nafasi ndogo inauzwa milioni 40. Wallahi wa billahi, wallahi nimewachangia milioni 33. Milioni 30 nimesimama nikasema yoyote leo asiyetoa yeye na mtume mbali mbali, milioni 33. Mpaka Mayele kachangia. Mayele, mimi sijui wa timu gani. Mayele kachangia. Kasema na mimi natuma milioni 2. Mayele kamchangia mtume. Haki ya Mungu. Nimekuja tu Mayele milioni 2. Kasema alhamdulillah, bado awe Muislamu tu. Watu wana mahaba na Bwana Mtume Muhammad. Hivi wewe uliyekaa hapa, uliyesimama nje, umekuja dakika 10 unasoma unataka kukimbia, wewe una mahaba na nani? Hebu sema wewe, kama ukumpenda Bwana Mtume, na miezi hii ndio miezi aliyozaliwa Rasulullah, atakayesimama siku ya Kiyama. Hivi nyinyi kiyama mnakijua eh? Mnakijua vizuri kiyama nyinyi? Nyinyi kiyama mkijui. Sasa sikilizeni nikwambieni. Kiyama ni siku ambayo tunakufa wote siku moja. Alafu kiyama ni siku ambayo tutasimamishwa wote siku moja. Alafu ni dunia nzima.
Alafu inakuwaje? Waliyekufa, waliyekuwa hai na waliyekuwa matumboni, wote tutakuwa nao siku moja. Alafu kila mtu apite mbele ya Allah aeleze katika umri wake kamfanyia nini Allah. Katika maisha yako umeuza spare milioni 20, ngapi umempa Allah katika spare zako? Una mtaji wa milioni 40 dukani kwako, ngapi umempa Allah? Kabla hujakutana naye piga mahesabu. Ndio maana mimi nafikiria nasema, ya Rabbi, siku ya Kiyama, ya Rabbi, tunakuomba Mola utunusuru na jua la siku ya Kiyama, jua ambalo litasimama miaka 50,000. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Piga 1000 mara 50,000. Allah amenijalia hilo. Na nikifa mimi mtakuja kunikumbuka. Siku moja wanakuja walokole wanasema, mlikuwa mnajitambia kijana wenu Mazinge haichachukuliwa, yuko Ibilisi, yuko kuzimu. Mwambieni ala mfufue. Mnakumbuka kweli yule kidume aliondoka? Si ndio maana naomba dua nife. Tuombe dua ustazi afe, naambia afi mtu. Hawa kina Michael wameangalia wakaona. Sasa mtu kama huyu anatoa hutuba hapa, anapiga vitu alafu anavitoa katika kichwa chake, si mchezo. Alafu kajaliwa hana njaa, hana. Mwombeeni dua Mwenyezi Mungu ampe riziki iliyokuwa nyingi. Semeni amin. Ukiona mtu Mwenyezi Mungu amemruzuku unamwombea dua. Na mimi niombeeni dua Mungu anipe mwisho mwema. Mimi niletee mtu yoyote aliyesoma Biblia zote, King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible, zote ziko kichwani. Haki ya Mungu. Sasa kama mimi ndio nakwambia mwenyewe, sasa wewe uamini, shauri yako. Si nimesoma mtaalamu. Mtaalamu au maswali yangu ya mkato tu. Ukinijia kiujanja ujanja na mimi nakujibu kiujanja ujanja. Kwa nini mtume alimuoa Bi Aisha mtoto mdogo? Mimi nakuuza kwani alikuwa dada yako? Alafu mimi natulia. Kiujanja ujanja, hata tunaenda kiujanja ujanja tu. Othman Michael, wallahi mimi nakutamani. Vitu unavyovitoa hapa mimi sina. Na wewe vitu vyangu mimi huna. Ngoma draw. Hey. Ngoma draw. Kuna watu wanafikia wanasema hawa wanemsifia mtume, hawa wote hawa wanalaana. Eti sisi tunamsifia mtume tunalaana? Hatuna dini. Wewe msifie na mtume una dini. Na wewe anayemsifia Kagere na Mayele. Tuache kumsifia mtume. Nani kasema? Kama dhambi ni kumsifia mtume, wacha tuipate. Nyie mnasemaje? Wacha tuwe nayo, tutaonana kiyama. Yaani ifike mwenyewe Allah amemtangaza mtume. We Othman Michael, Allah anamtangaza mtume katika 33:40. Anasemaje? Makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote. Huyu ni mtume wa Allah. Alafu aya nyingine mtume anasifiwa na Allah, anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqa. Yeye ndio kamtuma Muhammad kwenye dini ya uongofu. Kwa nini tusimsifie bwana mtume? Tutamsifia mpaka tunakwenda akhera. Tutamsifia. Nataka nikuombeni nyinyi mlionisikiliza, mliosimama nje na nyinyi mliokaa ndani. Nataka kukuchangisheni. Hii hela inayochangishwa hapa inafanya mambo mengi, huwezi kuambiwa. Kuna masikini wanakuja hapa, kuna umeme, sijui kuna maji, sijui kuna nini. Mimi siku moja Ijumaa iliyokwisha nilikaa, wakati nilikuja shehe nikakaa nikamwambia huu msikiti mdogo unatakiwa uongezwe tena, watu wanaswali juani. Wallahi shekhe sijakwambia, nikamwambia toke mfadhili aongoze juu hata ghorofa 3. Watu wanaswali sasa hivi. Haya ndiyo mapenzi ya Allah. Sasa kama umeamua kuswali, Umeamua kutoa, umeamua kufanya mambo mema, ifike tena kiyama Allah akudhulumu, huyo atakuwa sio Allah. Huyo sio Allah. Na mimi leo nataka nikupeni namba yenu, namba yangu. Mwe mnanipigia hata simu, mnaniuliza maswali. Yaani ukiokota swali wewe niulize. Kuna jamaa mtu kakurupushwa juzi huko na swali lake, kamchafua Mkristo. Kambana huyo. Hey. Kambana huyo. Amepigwa Luka 4:33 ile. Yesu anasema, Luka anasema siku ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa. Alafu kidume anamwambia yule, anamwambia nyewe mnasema peponi mtapewa wanawake mahurulaini, tumfuate nani? Tumfuate Muhammad au Yesu? Kachukua kibano cha maana. Jamaa kanitafuta, Ustaz Mazinge, hey. Anahema, hey, hey, nini? Nisaidie, kuna nini? Kuna kafiri hapa kanibana. Anasemaje? Anasema siku ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa. Nikamwambia sasa umeshindwa kumjibu. Nikamwambia siku ya kuoa ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa kweli. Sasa we mbingu zinatikisika, watu wanakufa, mnaoana saa ngapi? Wewe unashindwa kumjibu. Wewe vipi wewe? Yaani wewe unashindwa kumjibu huyo. Watu wanatoka roho jamani, wakati watu wanatoka roho watu wataoana. Eti naye kanipigia simu ananiuliza mie. Akasema kumbe kazi ndogo. Nikamwambia kazi ndogo mbona umeniuliza? Kwa hiyo kila kazi na taratibu zake. Nyie mliokuja kuswali hapa Ijumaa kama hii, wenzetu wameikosa, wako kaburini na wengine wako hai, hata mpango wa kuja Ijumaa hawana. Kweli au sio kweli? Fikiria wewe, aliyekuleta msikitini nani? Kakuleta msikitini Allah, na huyo Allah usimkimbie mpaka dua la mwisho, alafu mwambie Allah, naomba Allah unipe mwisho uliyekuwa mwema. Tuseme amin. Nataka nikuombeni tuchangie leo mbele ya Sheikh Othman Michael. Tuchangie, nampenda sana huyo rafiki yangu. Alafu mimi niko jirani naye, yeye yuko gorofani, mimi niko bondeni kule. Yuko gorofani huyo. Ana gorofa, anakaa gorofani ananiangalia mimi huko chini huko. Kwangu mvua ikija huko mpaka ulize shehe ujambo huko bondeni kabisa huko. Huko wakati leo tunafukuzwa na polisi ule, nilikuwa nikiwapeleka kule kwenye tope hawaji. Wakati ule kamata kamata ile. Kuna mwaka tulipata tabu Othman, unakumbuka? Tulipata tabu. Tulipata tabu nyie Waislamu nyie ambao mlikuwa mjazaliwa, tulipata tabu. Mtatuhurumia. Haki ya Mungu, tulipata tabu sana. Mimi nahubiri Mwembe Chai pale. Watu wameuawa pale Mwembe Chai, kama siku ya pili watu wanataka kuuawa pale. Mimi jina langu lilikuwa mtu wa nne kufa pale. Kapita mtu katoka huko akakatiza Mazinge wa nne. Sasa mimi simuelewi wa nne nini, kwenda kula au Mazinge wa nne nini? Mimi sielewi. Kumbe huyo aliyopita huyo mtu wa usalama ananipa taarifa, shehe kimbia wa nne. Mimi niko na marehemu haya mpe huyo 4:10 Mathayo. Akapita mtu mwingine, shehe hujasikia wa nne? Sio yule wa kwanza. Akapita watatu. Sasa nikaanza kujiuliza wa nne nini? Kapita wa nne wa mwisho kabisa ndio kamalizia shehe wa nne kufa, alafu akapita mbio akaondoka. Nikasema wa nne kufa, nani afe hapa? Nimeambiwa saa 9 mchana pale, saa 9 mchana, saa 2 sijui kasorobo, niko lunga lunga navuka. Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Niko lunga lunga. Nani anataka kufa mapema hapa? Anyoshe mkono. Subutu. Unafanya mchezo eti wewe Othman unataka kufa mapema? Usifanye mchezo. Allah anasema, anamwambia Mtume, waambie hao Waislamu waombe sana umri wapate kufanya ibada. Usiombe kufa wewe, jeneza lile usione mwenzio kaingia, acha wewe. Usifanye mchezo. Inategemea na matendo gani umeyafanya duniani. Nataka nikuombeni wapendwa wa Allah mliyetulia, na dakika 15 tu za kumaliza na kusummarize, kisha nikupeni salamu zenu. Huko nilikokwenda nimefanya kazi ya Allah, alhamdulillah.
Waislamu wanakusalimieni. Na mwezi wa 12 nimealikwa Nairobi, mwezi unayekuja. Yesu alizaliwa tarehe 25. Kwa nini Muhammadi tarehe ya kuzaliwa kwenye Qur'ani hamna? Mada hizo. Tunarudia mada nyingine, kati ya Yesu na Allah nani kamuumba mwenzie? Tunarudia hiyo. Hiyo niliwaburuza, walisema hii lazima tunairudia. Yesu na Allah aliyemuumba mwenzie nani? Wenyewe wanakuambia Yesu kamuumba Allah. Mimi naambia Allah kamuumba Yesu. Ngoma draw hiyo. Nikamwambia Yesu hawezi kuumba. Yesu anaweza kaumba? Yesu anaweza kuumba? Nani kasema maneno haya? Wameirudia tena, wanasema tunataka tuje kumkaweshe mzee. Na mimi nimewawekea vitu vipya hivyo original. Hawajawahi kuvisikia toka walivyokuwa kwenye matumbo ya mama zao. Kikubwa nimekuja na nyinyi mniombee dua, semeni inshallah. Ni wilaya inayoongoza kwa ukimwi dunia nzima. Makete. Ukikalia nyasi unao Makete. Tulienda kufanya muhadhara kule, hatuna hela ya kuhama kusafiri kwenda kijiji kingine. Tukawaambia Waislamu, mnajua Waislamu wenyewe walikuwa wangapi? Mnajua Waislamu walikuwa wangapi? Saba. Saba. Tena hapa alikuwa kijijini hakuna Muislamu, ya haya ndio wa kwanza. Tukaambia tunaomba nyi watu saba mliyekuwepo, kila mtu atoe alichokuwa nacho. Makete. Katoka bibi mmoja kwenye nyumba ya nyasi na kibuyu cha pombe. Akasema, shehe, mimi nina kibuyu changu cha pombe, kiuzeni mpate hela mfanye kazi ya Mungu. Makete. Tumepata shida sisi wallahi. Tukiwaona hawa wapiga muziki wanavyochezea pesa, tukiwaona wacheza mpira wanavyolipwa hela, alafu tunajiangalia na sisi wenyewe, inafika sehemu tunalala njaa. Wallahi huwa tunasikitika sana. Alafu tukiangalia wanayowafadhili ni Waislamu wenzetu, inauma. Tunyimeni basi hata sisi, hata msikitini hamtaki kuleta sadaka msikitini. Misikiti inatakiwa ihudumiwe. Ijumaa uje ukute msikiti safi, kuna wahudumu wanasafisha, nani atawalipa? Hivi nyinyi Waislamu mnanielewa au mnielewi? Wangapi wananielewa? Nyote mnanielewa? Wote mnanielewa? Tajiri gani alishanipa mimi 200,000 kwenda kuhubiri? Namkumbuka mmoja tu, tena marehemu, tena sio hapa, Omani. Nilikwenda Omani nikaambia, nimewaweka Waarabu, nikaambia nyewe Waarabu, nyewe mmejaliwa hela. Make gari wanazoendesha balaa. Gari nimekwenda kufanya mkutano, kuna gari hapo balaa. Nikaambia nyinyi wote matajiri nyinyi, hivi mimi mtu wa kukosa vyombo? Kasimama kijana mmoja anafanya kazi Bank of Muscat. Wakati huo alikuwa na miaka sijui 18 sijui 20, wallahi sikumbuki. Akasema, Ustaz Mazinge, vyombo bei gani? Mimi nikaona aibu. Nikamwambia chochote ulichokuwa nacho. Akanambia basi Ijumaa nakualika nyumbani. Nyumbani kuna sehemu moja inaitwa Baadela. Akanipeleka kule, akawaalika wale jirani. Akaambia jamani, leo mnamjua yule Dr. Mazinge? Wakasema tunamsikia yule. Akasema leo yuko kwangu, leo naomba mje tule naye chakula. Kimepikwa chakula, mimi niko huku, chakula kiko kama kule kwa kutawazia, hapa pote chakula tu, samaki, sijui dagaa, sijui nini, samaki, kila kitu. Alafu akaniambia shehe, kabla ya kula toa darasa. Nikaanza kutoa darasa. Nikasema kwa nini tunampenda Muhammad? Nikaanza kusema kama alivyosema Sheikh, miujiza yake. Kwa nini mtume alimleta akiwa ni mzee? Kwa nini Yesu aliondoka akiwa ni mtoto? Kwa nini mtume atatuombea siku ya kiyama? Kwa nini mtume kafa hana dhambi? Kwa sababu alitii, akamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akabashiriwa pepo, yuko duniani. Pembeni kuna kijana mmoja kakaa kule, kumbe na yeye jina lake Muhammad. Sasa kila nikimtaja Muhammad naye anacheka na tabasamu. Kila nikimtaja Muhammad naye anacheka na tabasamu. Nikamwambia mwenyeji wangu, akasema bwana, kuna mtu mmoja kule nikisema Muhammad anacheka, hebu naomba nimuulize. Akaambia Ustaz Mazinge, unajua kwa nini natabasamu? Unajua mimi mwenyewe Muhammad. Sasa ukimtaja Muhammad naona yani Yani pepo ni nyeupe kabisa. Kila ukimtaja, yani nakumbuka yale nilimkosea Allah, naleta iktifari. Alafu moja nalolifikiria kwa Muhammad, siku ya Kiyama ataambiwa ombee waja wako. Anasema Muhammad hatopata shida katika kuombea waja wake, atasema na wale wote wa jina waingie peponi. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo, ndio kinachonifurahisha. Eti ataingia peponi kwa kuwa wajina. Namaliza, tunaingia kula. Yule bwana anatoka anaenda kwa mkeo, anaambia Amina, umemuona wallahi Ustaz Mazinge katoka Afrika. Waislamu wa Afrika hali ya maisha yao ni ngumu, tunataka tumpe hela ya vyombo. Naomba hela ya kula nilikupa ya mwezi huu, potelea mbali, Allah atatupa. Akanipa riali 5,000. Riali 5,000. Wakati ule riali moja ilikuwa 4,000 kama sikosei, 3,000. Kanipa 5,000. Kapanda ndege nikaenda Dubai, nikanunua vyombo vimeingiza watu 180,000. Kafa mwaka jana. Niambieni, alichokitoa kwa Mungu anapata hapati? Anapata. Wewe na mimi bado tusubiri. Nataka nikuombeni tusome Ikhlasi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kila atakayesimama ya Rabbi akatoa sadaka yake, muongoze katika njia iliyonyooka. Kama ni mfanyabiashara ya Rabbi, mfanyie biashara zake. Kama hana mtaji ya Rabbi, mpe mtaji. Kama ana maradhi, muondolee maradhi. Kama ana familia yake ya Rabbi, mlindie familia yake. Kama na wazazi wake wametangulia mbele ya haki, tunakuomba Mola wetu waondolee adhabu wazazi wake katika kaburi lake. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuna lolote ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, kila aliyesikia maneno yangu akapata faraja, akasimama ya Rabbi, akatoa alichokuwa nacho, kila hatua atakayokuja kuileta ya Rabbi, muandikie ya Rabbi katika janna. Tunaomba majina yetu uyaandike katika Jannat Firdaus. Wajalie wote ya Rabbi wanayefanya kazi ya kuendelesha dini. Ya Rabbi, mjalie ndugu yetu Othman Michael katika kazi zake, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika shughuli zake, mfanyie wepesi katika shughuli zake ya Rabbi, mjalie yeye na familia yake, tujalie sisi na familia zetu, tujalie sisi na watoto wetu, tujalie sisi na ndugu zetu, tujalie sisi na ndugu zetu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ukitusamee madhambi hutopungiwa chochote katika zana zako. Ya Rabbi, ukitusamee makosa yetu hutopungiwa chochote katika uwezo wako. Tunakuomba Mola wetu, Ijumaa leo tumeswali, tunakuomba utusamee madhambi yetu na makosa yetu. Waswali lahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.